Moyo una tabia ya kumpenda aliyotendea wema, wa bughdhi man asaa ilayya, na moyo unamchukia aliyofanyia ubaya. Hasa mwanaume wa Arusha hichi kitu cha Mtume Muhammad hawana, wanampenda mwanamke kwa sababu ya rafiki yake pembeni. Kwamba mimi na rafiki yangu Boka, Boka bana nampenda mwanamke fulani bana, yeye yule mwanamke ni pisi, yuko hivi na hivi. Ndio pisi kali, wanasemaga pisi kali, tena pisi kali balaa yani.
Pisikali.
Yaani ukisikia pisi, pisi kafali mbaya kabisa.
Mm.
Yani kwa hiyo mahusiano lazima yawe na changamoto, kwa sababu unachaguliwa mwanamke wa kuwa naye, haumchagui wewe mwenyewe.
Mm.
Na ukimpenda mwanamke wewe mwenyewe na mwanamke akawa anakupenda, mahusiano haya hayawezi kudumu. Utaambiwa mwanaume ni mshamba kwa sababu utamletea zawadi, utamnunulia simu.
Mm. Mm.
Arusha umnunulie mwanamke simu, wewe ni nani? Umemnunulia simu leo kanyang'anywa na mwanaume huyo huyo, tena na makofi mengi. Na wanawake wanapenda staili hiyo.
Ya kupigwa.
Wanawake wengi sana wa Arusha wamezoea kupigwa sana. Unaweza ukawa kwenye mahusiano naye ukawa unambembeleza na kumfanyia vitu vizuri, akamisi kupigwa.
Mm.
Kuna muda mwanamke anamisi kupigwa.
Hey, Papizo, si mambo hayo Dar es Salaam mwenzangu hatutaki.
Huku kwetu hakuna, huku tunapigana, yani huku tunapiga na kanga, hela.
Si mambo hatuna. Hela, ka US dollar. Ukimkasirikia baby na kutumia milioni 2, milioni 3. Yaani hapo ndo baby umemkasirikia.
Nyumbani kwetu hakuna.
Au sio Papizo mwenyewe unaonaga.
Kabisa kabisa kabisa.
Ukimkasirikia baby, Papizo nyie wote wadogo zangu.
Naam.
Papizo anaona ukinuna unatumia milioni 2, 3, 5. Huko hamna mambo hayo Arusha.
Au Arusha hamna hicho kitu.
Lavidavi.